Lakini hao wapumbavu jamani, wananiweka hapa. Masaa mangapi sasa hivi? Haya basi baba, naomba utulie. Siku zako bado, lakini uendelee kunisumbua. Huwezi ukangoja hata masaa 24 basi? Hauwezi? Mwenzako umeniweka kwenye uchungu kila wakati mimi nalia. Tena mimi nimechoka. Ah! Ah, upumbavu nyie. Tena mnatembea pole pole waone. Njoo hapa mnisaidie kunyanyuka.
Hey, Bi Malindi. Tumefika. Tumefika Bi Malindi. Nakuletea hapa mzigo.
Aha, kaketi hapa basi.
Weka chini wewe. Bi Malindi, nimekuletea hapa.
Ah, basi baba nisaidie kunyanyuka. Mwenzako una mwana mgongo tena tumbo langu sijui vipi.
Samani, samani.
Ah!
Bi Malindi, ndio ule mama alikuwa nakwambia. Huyu karibia hapa.
Jameni.
Ndio huyu mama alikuwa nakwambia Bi Malindi. Huyu au tuko na yeye tuko sawa. Ona ameleta mtoto. Ongea na madamu, ongea na madamu. Bi Malindi vipi?
Mimi mwenzako naumwa.
Si nilikwambia shida yako tunaishughulikia.
Mpaka lini baba? Mimi mwenzako nimesubiri basi, mimi nimechoka siku 3.
Ai, siku 3 iko sawa. Nimetoka hadi sasa hivi.
Inastahili masaa 14 basi ndo ambayo nimebakisha.
Sasa hivi hadi nimetoka huko. Nakwambia ile ni shughuli ya kuisha Bi Malindi. Alafu hapa nimekuletea mrembo, huyu ni mchapakazi kabisa. Huyu anatuletea watoto hapa kila siku.
Ah, vipi mama eh?
Nzuri.
Ndio huyu, ongea na dosi. Bosi wetu live.
Mimi ni mmoja wa hii genge wa kutafuta watoto na kuletea huku. Niko na mishoni za watoto na si mmoja, kuna wengine najua.
Kwa hiyo unafanya biashara ya kutafuta watoto? Ah baba, naomba unisaidie hiki kijiti basi.
Bi Malindi nakwambia, yani huyu kazi anaichapa hadi mwenyewe unafurahia. Sasa ule Masai nimetoka huko sasa hivi.
Subiria kwanza, tena hayo utanipa. Huyu mwenzako hapa tunaweza tukamwamini na hiyo siri.
Ndio.
Umefanya kazi naye basi umemnamjua.
Ai, kwa muda mrefu sana. Huyu ako sawa madam. Achana ule kijana ule. Ule kijana ni wa ujinga sana. Huyu anachapa kazi.
Tena mwenzako nywele ukapeleka wapi?
Si ni kwa sababu ya ule Masai.
Sasa Masai na kunyoa vipi basi mnayepelekana vipi?
Shatoka huko sasa hivi. Kwa vile ni shughuli ya kuisha. Pasta ndio alisema ninyoe. Ndio sasa nipate.
Yaani mwenzangu tayari umeshafika huko.
Nishafika huko hadi sasa hivi tunakula nao hapo madam. Nakwambia ile ni shughuli inaisha.
Ah, wewe baba acha utani wewe.
Hiyo ni
Umemwonifurahisha kwa sababu nakwambia unaona.
unaona hadi nimenyoa, si ati ni utani ama nakufurahisha. Hiyo ni kitu iko. Sasa hivi nakwambia ule Masai, nipatie tu muda mfupi. Mimi nakufikishia hapa hapa.
Tena baba mimi mwenyewe sitaki unifikishie hapa.
Yeah.
Nilikwambia mtoe huko ndani kwenye kanisa. Akikanyagisha tu mguu wake nje hivi mimi mwenyewe nitajua.
Sawa madam, ndio nakwambia.
Tena vipi yeye mwenyewe yuko vipi? Unajua niliwacha nimempa ule ugonjwa wa mwili mzima viungo kufa, basi hawezi kufanya kitu chochote.
Nakwambia madam, huwezi amini pasta alimwombea akarudi vizuri. Pasta alimwombea, ndio pasta alimwombea ule pasta ule ako na nguvu pia yeye, si mchache.
Unamaanisha nini?
Lakini nakwambia madam, mimi sasa tunakula nao, tunakaa nao pale mezani.
Na mwenzangu pengine naye ataweza kuombea tena uligeuke.
Amna mimi. Ai, mimi hawezi. Mimi nakwambia mimi roho ngumu madam. Bi Malindi, mimi roho ngumu, uliza huyu atakwambia huyu mrembo wetu. Mimi roho ngumu.
Aha baba, basi nipe uhondo tena, unaniharakisha, nipeleke pole pole.
Na
Vipi? Ulifika kule vipi? Basi nenda wewe mwenyewe kaenda kumwambia nini?
nilifika pale naangalia hivi picha ni yeye. Nikajiuliza huyu nimmalizie sasa hivi.
Kwa hiyo ina maana sijakosea mahali ambapo alipo.
Uja ni pale pale kwa ile kanisa pale pale Githurai pale, ako pale. Ni yeye Masai nilimuona ndio huyu, hadi tukakaa na yeye tukaongea, mimi yeye pastor, tulikuwa pale na mshirika mwingine pale hivyo, lakini alikuwa mwanamke. Ule Masai ni shughuli imeisha. Ni wewe tu niambie wewe unajipanga aje. Kuna hapa mzigo, kuna hapa mzigo, mzigo huko.
Kujipanga nini baba? Wacha nikwambie, mzigo mwenyewe hata ukiniletea sasa hivi sina uwezo.
Eh.
Tena mimi mwenyewe nguvu zangu zinaisha. Maana ni moja, mimi mwenyewe niko karibu kujifungua. Namtaka huyo Masai awe hapa ili nijifungue, asipokuwepo baba
Aya, akose aje wewe, akose aje kuwa.
Sasa hivi kesho namuhitaji baba, namtaka huyo Masai, namtaka. Sijui utakachokifanya baba, sijui.
Sasa ni mimi kesho nifike pale hadi tulikuwa na mkutano fulani inafaa tushughulikie hapo kesho muda wa saa 5 hivi ya mchana.
Ya mchana eh?
Sasa nataka hiyo shughuli yetu ishie hapo. Ikipita saa 5 hiyo mkutano ishe, nami nikumalizie.
Aha.
Si umesema tu akanyage tu hapo nje hapo.
Akanyage nje, atoke tu kwenye madhabahu hayo ambayo wametengeneza hapo.
Basi
Akanyage tu nje, mwenyewe nitakujia.
ndio madam. Sasa nakwambia mimi huyo ni mimi na yeye. Kaa bado hajalala, mi nayo mimi sipumziki madam, nakwambia mimi nihakikishie.
Yaani baba umenifurahisha, nywele yako kaweka chini kwa sababu yangu baba.
Naona hadi nimeangusha nywele. Kweli kweli sitaki nikuangushe. Mimi mchapa kazi.
Aha, baba mwenyewe nitakuzawadi nakwambia.
Kweli nimekuletea hapa mrembo.
Mwenyewe nitakuzawadi. Yaani baba umenifurahisha eh.
Kweli.
Unasikia mwenzako jinsi ambavyo ananifanyia kazi.
Ndio, nasikia.
Kazi nzuri tena baba umenifurahisha.
Kweli kweli.
Ah, tena sijampata mtu na ambaye anaweza kafanya kitu anifurahishe.
Mimi mchapa kazi. Nilikwambia mimi niaminie unipe kazi. Si unaona nimeifanya. Ule kijana ako wapi? Ati Victor. Victor ako wapi?
Pumbavu mwenyewe kachukuliwa na mtume kaenda naye.
Ah, madam mimi nakwambia hii kazi mimi ndio mimi kama hizi nimeifanya tangu nikiwa mdogo. Experience ni yote.
Hey, baba jamani umenifurahisha, wacha nikwambie.
Juu ya Masai nimenyoa. Huyo lazima nimpate na kuhakikishia.
Mpate baba, sababu bila huyo mwenzangu hatuna kazi. Kwanza upande wangu mimi sina chochote, basi mimi nitafariki tena nitaisha
Oh, aya aya. Hadi kwanza ananicheleweshea huyo.
tena. Usijali, naendelea kujipendekeza tena.
Sasa huu mzigo tunaifanya aje?
Kakikwambia kitu chochote wewe kifanye.
Kweli.
Huo mzigo nao usikujalishe.
Yeah.
Kiwete mimi namuona eh?
Yeah.
Yuko sawa baba. Hiki kitu nilikuwa nimemwambia mwenzako anitafutie.
Na yuko wapi sasa?
Sasa hivi damu yake nitainywa, hamna shida, usijali. Cha msingi ni kwamba umemleta.
Kweli Bi Malindi.
Sawa eh? Cha msingi ni umemleta.
Kweli.
Kama hela yako basi mimi nitakupa. Umenielewa?
Na sasa alikuwa anataka kazi huyu, tunampanga aje ama tunamsaidia aje?
Haya basi, sasa ndo nataka sasa tuelezane na yeye sasa hivi.
Ndio.
Mwenyewe sijui jinsi na ambavyo wanafanya kazi. So mwenzangu utanieleza.
Huyu anaweza leta watoto 10 kwa siku moja hivi. Hii tumekuja naye ndio ujue, si ulikuwa umeitisha huyu.
Aha.
Lakini sasa ukimwambia alete watoto hadi 20 analeta. Huyu kona connection mbaya
Ni kweli mama?
Ndio.
sana.
Basi nimependa baba. Haya basi, mimi naitwa Bi Malindi.
Mimi naitwa Nana.
Lakini hilo Bi Malindi sio jina langu. Umpumbavu ndo ambaye kaja akanipa hilo jina.
Huyu.
Dosi, jina la dosi, jina la dosi wetu.
Mimi naitwa Fatma.
Ah, naitwa nani?
Naitwa Fatma. Fatma ndo jina langu.
Ah, sawa, mimi naitwa Nana.
Unaitwa Nana eh? Haya basi Nana.
Nana ni beshte yangu. Beshte yangu mbaya.
Mimi kazi yangu sio ngumu kwako. Nachokihitaji ni watoto tu. Mimi sijui wengine na hapo watoto wanafanyia nini, lakini mimi watoto wangu wanaambao utanipa, wengine nitauza, wengine nitawanywa damu zao, na wengine mimi nitatoa kafara.
Utawanywa damu tena?
Ayo sio shughuli yako, sikii mama.
Hiyo sio shughuli yako.
Eh.
Wewe leta watoto nikupe hela zako, enda zako. Kile ambacho unafanya na wao sio shughuli yako.
Oh. Sawa, watoto niko nao wengi sana, najua mashimo za kuwatoa. Hiyo ndio biashara yetu.
Aha. Lakini sana sana unaweza ukapata tu watoto viwete.
Naweza nikapata, naweza nikapata.
Unajua hiyo damu ndo ambayo imeniweka hai. Kama huyu ataniongeza nguvu ya kuende hadi kesho. Sasa hivi hii itanitosha.
Ndio.
Nikinywa hii inanitosha.
Ndio.
Aha baba, simu yako yapigwa tena nakata. Sipendi kusikiza hivyo visauti, mimi sipendi.
Samani, samani Bi Malindi.
Huyu ni ule kijana Victor, ni kama ako taabani ananipigia simu.
Wachana naye.
Lakini siwezi shika.
Sasa mama umesema watoto viwete utaniletea?
Ndio.
Sasa hivi nataka nikupe kazi moja.
Ndio.
Baada yangu kumuua huyo kijana, baada yangu mimi kujifungua na kumaliza huyo kijana, kuna mahali ambapo nastahili kupeleka mzigo.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Na mzigo wenyewe lazima ni kuwepo. Lakini kwa jinsi na ambavyo nilivyo, hawa watu hawawezi wakaniaminia. Sababu nani ambaye atakayeaminia mwanamke ambaye ni mjamzito tena anakuja kuleta watoto?
Hamna, hamna, hamna.
Hamna.
Tena mimi mwenyewe unajua kwa ya kwamba mpaka nijifungue na tena nimuue huyo Masai ndio na siku namba nitaweza kurudi kama binadamu wa kawaida.
Ndio.
Masai shughuli yake tunamaliza kesho.
Niwe kama nyinyi. Sasa mimi mwenzako hiyo mambo tunamaliza, mimi na huyu tunaimaliza kesho.
Shughuli yake tunamaliza. Kweli.
Sababu mwenyewe naona kwa kwamba unaona pia mimi nina uchungu naumwa.
Naona.
Tena hiki kitoto sijui kinajisukuma sukuma kinataka vipi.
Nataka kutoka na muda bado.
Mwenzangu usijaribu, usidhubutu.
Tulia.
Oh, pole pole pole.
Hey.
Usijaribu tena, mimi sigusa gusi tu mtu anakuja ananigusa vipi?
Pole. Pole. Nimesema pole, nimeomba msamaha.
Unataka kunimalizia mtoto wangu ama mwenzako ametumwa?
Hakuna, hamna, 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 hamna.
Sielewi, akwangi hivi huyu. Sielewi kabisa.
Kweli umewahi kuwa na bosi mwanamke kweli? Umewahi mfanyia?
Kitambo, kitambo, kitambo.
Ananishangaza hadi.
Kitambo.
Basi mwenzangu, unajua kwa kwamba unajua amri na ambazo anga tunafuata. Usiniguse.
Sawa, samahani basi.
Siguse bosi.
Samahani.
Tabi Malindi.
Kwa hiyo nahitaji watoto 20.
Ndio.
Kesho kutwa baada yangu kufanikisha kile kitu na ambacho nataka kufanikisha.
Ndio.
Kesho kutwa jioni naomba uniletee hao watoto 20.
Ndio.
Mwenzako na mahali ambapo nastahili kuwapeleka. 18 wa watoto wako sawa. Lakini wawili wawe viwete, nataka kuongeza nguvu zangu.
Ndio.
Kwa hiyo watoto 20 umesema kuna mahali ambapo unajua unaweza ukawapata. Sasa basi utaenda ujipange leo tena ujipange kesho.
Ndio kabisa.
Ifikapo kesho kutwa mzigo unao.
Ndio.
Kazi kuniletea, mimi nikupe hela zako. Kisha kila mtu aende njia zake, wewe nenda unitafutie mzigo mwingine, tuendelee kufanya kazi.
Ndio.
Umenielewa eh?
Ndio kabisa.
Hey, jameni.
Ai. Bi Malindi. Huu mzigo tunaifanyia vipi?
Huo mzigo ni wangu, achana nao. Huo mzigo ni wangu. Mimi mwenyewe ndo najua kile ambacho nataka kufanya nacho. Lakini nataka niinywe damu yako.
Sasa utatulia tu hapo.
Tena huyu mwenzako ana uwezo wa kutoroka?
Haizi toroka kaa kwa himaya zako, haizi toroka.
Muhimu baba, kwa hiyo unajua eh?
Kweli.
Muhimu. Haya mama.
Niambie.
Umesema unaitwa Nana. Nimefurahi kukujua. Kazi yangu basi naomba uitekeleze. Tena ukitekeleza vizuri, mimi mwenzako nakupa tena kazi nyingine.
Ndio.
Kama ikiwezekana, tufanye kazi kwa pamoja.
Ndio.
Mimi naye nakupa pesa zako, kila mtu aenda njia zake, unaniletea mzigo. Nikihitaji na kuitisha mimi nakupa hela zako.
Ndio kabisa.
Haha. Sasa we baba Sijui nataka vipi na mimi?
Ndio.
Kesho baba.
Kesho nakuhakikishia.
Tena baba kesho isifeli, sababu ikifeli baba mimi nimeisha.
Haiwezi feli, nishanyoa tayari, haiwezi feli. Nishanyoa tayari. Yule Masai ni kuenda tu kumlegeza kidogo, mambo zangu pale pale, alafu saa kwa nyama yako huyo. Nakuhakikishia.
Tena unajua kwa kwamba kesho wewe mwenyewe
Ndio. Ndio.
ndio ambaye utakuwa pale nikijifungua.
Ndio madam.
Umenielewa? Sababu wewe mwenyewe natarajia umshike huyo mpumbavu vizuri, mimi mwenyewe nijue vile na ambavyo nammaliza. Tumalizane na hiyo kazi, kila mtu aende njia zake.
Ndio. Ndio mama.
Tena hela zako baba nakupa kesho. Ukishamleta baba, hela zako mimi nakupa tena, tubishani.
Ndio. Kweli. Nana alikuwa anauliza kama anaweza nisaidia. Mimi namwambia niko sawa peke yangu, labda kuongeleshe. Ndio huyo hapa. Kama utakubali anisaidie ni sawa.
Tayari umeshamueleza kazi ambayo nilikuwa nimekupa.
Hamna, ni vile amenipata nikiangalia hiyo picha akaniuliza, anajua huyu anajua kazi zangu huyu.
Unataka kusaidia vipi? Utaenda kule kanisani pia nawe?
Utaweza? Kama utaweza ni sawa, msaidiane, hamna shida.
Lakini mimi sikuwa nataka nisaidie.
Aha, basi mwenzako hataki.
Ndio.
Na wewe unaweza nisaidiaje?
Kuhusu nini haswa?
Matatizo matatizo tu kidogo kidogo.
Una matatizo gani basi?
Lakini nikitazama nakaa hivi najiuliza, hiyo shida yangu ilikuwa nataka unisaidie, wewe ndio unaweza nisaidia kweli?
Sasa baba, wewe unazungumza kuhusu nini?
Kwani Kwani
Shida gani basi?
Ana shida ya hela.
unaumwa? Nikupeleke hospitalini.
Unanipeleka hospitali nikafanya nini?
Ukajifungue.
Tumbo la kwako au la kwangu?
Ya kwako mimi sina mimi.
Sasa hivi anakuhusu vipi?
Sinaona unaumwa.
Sasa kuumwa kwangu ni wewe unaumwa ama ni mimi naumwa?
Sasa wewe unasema unaweza saidia mtu, unasaidiaje wewe malaya mkubwa wewe?
Baba wewe kaniletea nani huyu?
Sielewi leo.
Unaona?
Nana vipi? Sielewi leo kula nini huyu? Kwangi hivi.
Yaani mwenzako unaniita mimi malaya?
Hamna.
Unaongelesha bosi vibaya wewe.
Sikuwa na maanisha wewe ni malaya. Nilikuwa nauliza wewe ni nani? Usaidizi ni gani unasaidia? Una mimba na unasema unasaidia mtu na wewe maisha yako imekushinda.
Hamna.
Utaanza aje?
Sasa Nana tulia, Nana tulia, Nana
Yaani baba mwenzako kaniletea wazimu kwenye hema zangu eh?
Sio hivyo.
tulia.
Unakaa mbwa, unakaa una uwezo.
Acha mambo mingi.
Mbona unasimama hivi unasema unaumwa na nikuuliza nikusaidie utaki, unatakaje?
Mwenzangu anaweza kunisaidia vipi?
Naweza nikakusaidia kujipeleka kujifungua.
Nana tulia, Nana tulia.
Kitu ambacho unaweza kunisaidia ni kwenda huko uniletee watoto. Hiyo ndio shughuli yako. Zaidi ya hapo baba, shughulika na yale ambayo inakuhusu.
Tulia.
Tena kuumwa kwangu haikuhusu.
Sawa, pole.
Lakini kama shida una za kwako, tafadhali tatua za kwako, pia mimi nina shida za kwangu.
Sawa basi.
Tatua za kwako.
Kweli, kweli, tulia Nana.
Na tena mama, una bahati umenikuta siku na ambayo mimi mwenyewe sina nguvu. Acha nikwambie.
Kesho atakuwa pazuri.
Wacha nikwambie, siku nyingine usijaribu.
Nana tulia.
Nimeomba msamaha, nimeomba msamaha.
Tena kwa heshima ya huyu mimi mwenyewe nitafumbia macho kile ambacho umekisema.
Msamaha nimeomba.
Mwenzangu umeniita nini? Umeniita malaya tena ukasema nafanya nini?
Samahani.
Nafana na umbwa eh?
Hamna, samahani.
Mimi mwenyewe umbwa.
Unatusi dosi.
Samahani.
Mimi ni uguu mimi ni umbwa eh?
Samahani. Msamaha, msamaha.
Umeniangalia hivyo kuna na miguu minne.
Nisamee, msamaha, nimeomba msamaha. Samahani.
Nana karibu picha. Nana anachoma picha kwa dosi.
Yaani mnanifurahisha dakika moja, dakika nyingine mnanikasirisha.
Madam ni huyu Nana, na nilimwambia atulie tu akifika kwako.
Lakini bado ni muhimu. Asante mama kwa kunitusi.
Nana tulia.
Ah, usiniletee na usiniambie.
Ah.
Yaani huyo wazimu baba.
Hamna, hamna.
Nana vipi? Tulia.
Si unajifanya wewe ni mweu. Hata mimi ni mweu kichaa.
Bi Malindi, si tungependa tuondoke.
Sasa baba, acha nikwambie.